Kuambia hapo awali, mtazamaji wa Manara TV, kikosi hiki cha Bafana Bafanas wameshawasili. Welcome in Tanzania.
Thank you.
How do you feel?
Tanzania is very hot. I can feel it, but we are here for business, eh?
Yeah. You have a great smile, I can see it there.
You know, Mus.
Yeah.
Yeah, thank you.
Tell us something. Have you learned about Young Africans? Do you think how is it possible for you to win at Benjamin Mkapa? Everybody knows that it's very difficult to play at Mkapa Stadium.
Oh, man, no comment.
Anything to the Bafanas?
No, no comment. What
But do you think it's easy having points and more goals against Young Africans?
do you mean? We are here for business.
Yes.
Thank you.
What can you promise Bafana Bafanas? Okay, last word? Any last word? Just anything to the fans. Last word, please. Last word, sir. Anything last word can you say to the Bafanas? Who are really appreciating seeing you here because you have a large number of fans in Tanzania. Yes, huyo ni moja kati, lakini wengine bado wanakuja, tutawafata na kujua machache. Nikukumbushe tu hapa ni Terminal 3 na unaoona hapa ni viongozi pamoja na wachezaji. Idadi ni kubwa na pengine tutaendelea kupata machache kuelekea katika mchezo huu, ni nini hasa na maandalizi yao yako vipi? Yes, unaona hao, usione kama ni kinyonge ama ni nini, pengine hatufahamu. Na hapa tunaona kwamba kuna usafiri unakuja na tunamuona kwa mbali hapa moja ya wachezaji. Lesbian Cool, welcome in Tanzania. I can see you having a great smile. Anything to the fans?
How do you feel to be in Tanzania?
Anything, please. Tanzanian people are happy to see you here. Do you have anything to tell them? Just one single word. Yes, welcome in Tanzania. Peter Shalulile.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Anything? This is Peter Shalulile, naye amewasili hapa. Peter Shalulile, you cannot. Anything to the fans? Maybe don't you feel? Yes, huyo ni Peter Shalulile na lakini pia bado wachezaji wanakuja, lakini kuna kaugumu fulani ambao uko hapa. Kwa namna gani kuna ugumu wa kuweza kuongea kwa hiki ambacho kinaendelea. Welcome in Tanzania, my brother.
No English.
Yes, hao ni baadhi, lakini tunamuona pia kocha Mokwena. Welcome in Tanzania, sir.
English. No English.
So you want us to speak South African language? But that is very difficult for us.
Thank you very much.
Anything to the Tanzanian fans who have, yes.
No, we love you. We love you. We love you guys.
Do you think will it be easy for you to have a win?
No, no, not easy at all.
Yes, huyo ni kocha ambaye amefika hapa na lakini pia tunaonekana baadhi ya wachezaji. Yes, bienvenido. Comment le match contre Young Africans? Kuna naona hapa wachezaji wanakuja. Bienvenido.
Gracias, gracias.
Yeah. Comment est-ce que jouer contre Young Africans?
Sorry.
Ganaras Young Africans?
I think. And I'm always strong, so
Yeah. Your first time here. Anything to the fans?
yes.
Yes, anakwambia kwamba yuko tayari kwa mchezo huu ambao unasubiriwa. Lakini kama nilivyokuambia, welcome in Tanzania, my brother.
Hello.
How are you?
I'm okay.
Yes. How do you feel being here? Yes. Kama unavyoona idadi bado ni kubwa sana. Yes, lakini tungependa kufahamu maandalizi yao so far yako vipi na pengine wanaweza kusema chochote. Good evening.
No English.
No English, only South African language.
Yes.
Huh? Sesotho or which kind of language do you speak? Yes. Tunaona kwamba kidogo wanatupa ugumu ni kwa kiasi gani ambapo wao wanakwambia no English, wanazungumza lugha yao, kama sio Sesotho basi ni Toho ama Kizulu, ndo lugha pekee ambayo wao wangependa kuzungumza, lakini majibu sahihi tutayapata kutokana na kile ambacho sisi tunakiona sasa hivi. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, idadi kama unavyoiona, wengine waliweza kuwasili siku ya jana, lakini wengine pia wako hapa ukijumlisha na wale wachezaji ambao waliweza kufika siku ya jana, japo kuna kaugumu ambao Tunaupata na pengine tunaweza kupata nafasi kama wataturuhusu.
So guys, can you open space for us? Guys, you want to go there? Give us space. Give us space.
Yes, kuna gari maalum ambalo tunaliona hapa, gari ambalo litatumika kwa ajili ya kuwekea mizigo, lakini sura zao zinaashiria mengi sana, zinaashiria mengi sana kuelekea katika mchezo huo, mchezo muhimu kabisa. Na nikukumbushe tu baadhi ya wachezaji ambao haujapata nafasi ya kuwashuhudia tayari wameshawasili kuanzia jana kwa ndege binafsi ambayo walitoka nayo katika mashindano ya kimataifa, na unaowaona hapa ni baadhi ya viongozi na wachezaji. Njoo mpaka tupate, tuwezi kuondoka hivi. Yes, mizigo ni mingi sana na hiki ni kiashirio tosha kwamba ni kwa namna gani maandalizi yanaashiria kitu cha muhimu sana, na hili ni basi maalum kwa ajili ya wachezaji tu, na kuna gari maalum kwa ajili yes.
We just ask you to move.
Yeah, but it's the place there that you can pass, right? Yes.
Chief, can you move that side, please?
Yeah, it's okay, it's okay.
It's not okay.
It's okay, I'm moving. Don't worry. I can leave the pass and you can pass.
All right, please go. Please go. You're disturbing us. We need to go.
It's okay.
We need to go.
Yeah, it's okay.
Please go.
Just pass by, pass by. It's okay.
Please go the side. Please go the side.
Yes, huo ndo ugumu ambao tunauzungumzia mtazamaji wa Manara TV, na hiki ambacho ndo kinaendelea hapa kuna ugumu.
Please, guys. Please, guys.
Yes, usijali. Hapa tutaripoti kila kitu, na nikukumbushe tu hii ni burudani ya soka robo fainali ambayo wengi mmekuwa mkisubiria kwa hamu sana, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi kwenye majira ya hey, wait, kwenye majira ya saa 3 usiku, na nikwambie tu kwamba burudani hii ni kubwa sana, na au unaona hapo ni wachezaji, japo kuna vurugu zinaendelea na sitomfahamu, lakini bado tuko hapa na tutakujuza ni nini hasa kinaendelea.
Guys, please go the side. Go do it there. Yeah, but we need to go. Guys.
Hii ni Mamelodi Sundowns ambao mengi sana alisikika juu yao, mengi sana alizungumzwa juu yao, na hatimaye wamewasili kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa robo finali dhidi ya Young Africans. Lakini kuna sitomfahamu ambazo zinaendelea. Mwandishi, pengine ungeweza kuonesha watu, afisa habari, tunaona kama tunashindwa kupata uhuru wa kuweza kuripoti ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa. Yes, na sisi tunakupa kitu ambacho yes. Mabasi mawili maalum ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji. Kuna basi hapa na Haiga na basi lingine, lakini naona basi maalum mtazamaji wa Manara TV lililoandaliwa kwa ajili ya kuwabeba Mamelodi Sundowns wamelikataa na wameachana nalo kabisa, hawajaweza kulitumia moja kwa moja. Wametumia usafiri maalum ambao viongozi wao waliweza kuuandaa kwa ajili ya wachezaji kubebea mizigo, kuwatoa hapa airport na kuwapeleka sehemu ambayo wamefikia. Na hii ni michezo, lakini ndugu yangu hapa ameshindwa kabisa kuongea, ameshindwa kutokana na demonstration ambayo yuko nayo kuelekea katika mchezo huo, na huu ndo usafiri ambao wameukataa, usafiri maalum kabisa ambao klabu ya Young Africans tumewashuhudia hapa, tumeshuhudia viongozi, tumewashuhudia waandalizi ambao wamefika hapa mapema kabisa na usafiri kwa ajili ya kubeba kikosi cha Young Africans, lakini usafiri umekataliwa na wamekataa moja kwa moja kutumia na wameamua kuja na usafiri wao maalum. Ni nini hasa? Pengine ni game plans, pengine ndo football game yenyewe ilivyo, mimi na wewe tufahamu, lakini hiki ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika Terminal 3. Yes, na tunaona hapa, lakini yes, gari limeamua kubeba staff peke yake. Tunaoona hapa ni staff tu ambao wameamua kulitumia gari la maalum ambalo limeandaliwa na club ya Young Africans, lakini wachezaji wote wameenda kupanda basi lingine kabisa. Hii maana yake nini? Mimi na wewe hatufahamu.
Lakini ndo kitu ambacho tunakishuhudia sasa hivi kutoka Terminal 3 hapa airport, na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa wanapanda viongozi pamoja na staff, lakini lile basi kule nyuma tunashuhudia wachezaji peke yao ndo waliopata nafasi ya kupanda humo, na humo wamepanda viongozi pekee. Nikizungumzia viongozi nazungumzia kuanzia staff na viongozi maalum, ndo watu ambao wameamua kulitumia hili basi. Sina la ziada kutoka hapa Terminal 3. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera mpambanaji mwenzangu anahakikisha wewe mwanahabari wetu, wewe shabiki wetu wa Manara TV unapata full update. Si mwingine bali ni Amani Ndimbo. Mpaka wakati mwingine.